Shida inakuja hapo. Kuna watu wameungana na sisi hivi, lakini bahati mbaya hawakuwahi kujua watu wanaokokaje, na hao wamewapa faida wahubiri feki huko, yani wamewapa faida waweze kumanipulate, wamewekaweka utambuzi wa ajabu ajabu, wamechanganya kabisa. Unajua mpaka kuna mvuto unapotea. Ukimwambia mtu twende kwetu, anasema ni kwa walokole. Ukimwambia ndio, anakumbuka yale madudududu yote aliyoyaona kwenye TV, yote anajua ndio nyinyi. Sasa niwaambieni ndugu zangu, baada ya mtu kuamini, yani kufanywa mtoto wa Mungu, huyu mtu anapaswa ajifunze kwa kina kuhusu Yesu. Unajifunza nini kwa kina kuhusu Yesu? Unajifunza kwa kina kuhusu Yesu kwa habari ya kazi aliyoifanya. Kazi aliyo sasa, kwenye kujifunza kumfahamu Yesu, huyu mwamini kwenye kujifunza kumfahamu Yesu anapata faida nyingine ya kujua utambulisho wake. Jamani, tunaelewana eh? Kumbe kuna ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni watu waupate wokovu. Lakini watu wakishaokolewa lazima waifahamu ile kweli. Ajenda namba mbili ni kumfahamu sana mwana wa Mungu. Yaani mtu kumfahamu, na hiyo hatutaka limaliza. Yesu asipokuja miaka 500 ijayo, yani ajenda hiyo haibadiliki, inabaki hiyo hiyo. Tunaelewana eh? Ajenda ya pili ni watu wamfahamu sana. Kwenye kujifunza kumfahamu sana Yesu mwana wa Mungu, waamini wanaofahamu na utambulisho wao. Jamani, tunaelewana eh? Wanaofahamu na utambulisho. Ukikaa na waamini wanaofahamu utambulisho wao, jamani, maisha ya wokovu yanakuwa mazuri. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Jenja jenja zote na ubabaishaji ulioinuka kwenye bidii, mtauangalia kwa mbali, mtacheka, mtacheka, mseme Mungu rehemu, saidia hawa watu. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Watu wapate wokovu. Watu wakishapata wokovu wasikaage hivi hivi tu. Watakuja watu wachezeaji au kuwarusharusha watu wazima hivi. Jamani, tunaelewana eh? Nilikaa nasikiza TV, mtu anasoma maandiko janja janja, unatafuta watu wasiojua utambulisho ili uweze kuwa manipulate. Anasoma hivi, Mithali 23 neno linasema mstari wa 29, ni nani aliye ole? Ni nani mwenye macho mekundu? Ni nani mwenye jeraha zisizo na sababu? Anafunga Biblia. Usomaji wa hivyo Biblia sio Kiingereza, maana kuna tabia ya kujifichia. Ni usomaji wa kijinga wa kuchukua barua, barua imeenda, unaacha mambo yote, unadakia hapa, ni wako mtiifu, natanguliza shukrani zangu za, alafu nasema nishasoma barua yote. Mnanielewa? Hilo andiko ukienda kusoma hapo pana mjadili mlevi. Sasa yeye akasema hivi, Biblia inasema kama una jeraha zisizo na sababu, jichunguze mwilini mwako. Ukiona una jeraha ukumbuke ulivyoumia, inabidi uje nikufanyie maombi maalum Jumapili. Sasa kama usiubabaishaji huu. Andiko linamzungumzia mlevi. Nani aliye ole? Nani mwenye macho mekundu? Nani mwenye jeraha zisizo na sababu? Muda mwingine anaweza akadondoka kwenye mtaro, yani hajapanga, anaumia kwa Biblia inamwoji. Ndio maana hapo chini anaanza kusema usitamani mvinyo inayomimina kwenye bilauri wako nyekundu. Anamzungumzia mlevi, lakini amesoma ile nusu ili apate pa kudanganya watu. Kwa hiyo jichunguze mwilini mwako. Ukiona una kovu na ukumbuke uliumiaje, ujue una maagano maalum ya kuzimu, lazima uhudhurie Jumapili. Sasa bahati mbaya sana nilikuwa nasikiza radio, ninajua utambulisho. Yaani najua ajenda kuu. Pale pale radio chwa, sikubalisha nilizima kabisa. Watu wa Mungu tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo watu wapate wokovu na leo muda utaruhusu, lakini tutafanya hata kesho. Watu wakifahamu tafsiri kamili haya anayoyazungumza, wokovu wenyewe tunaozungumza muda mwingi, kuna watu mpaka leo hawajaujua jua, ndio maana wana mashaka. Hivi unajua mpaka leo anaweza hata akaja hata tukamwita askofu kutoka hata nje ya nchi, muda anaombea, kuna mwingine tupo naye kanisani miaka 17, lakini akiona ndio anaanguka sasa, sisi nikadondoka hapa mimi. Sisi nikadondoka hapa. Eti muamini hadi leo ana mashaka, huenda labda mapepo yanao uwezo tu akamwama huyu akamwamia huyu. Hadi yeye anaweza Mwamini anajua utambulisho wake, jengo zima waanguke na mapepo. Mwamini anajua utambulisho wake. Yaani akajazana na hapa angani pote, akajazana, akajazana. Hayamgusi no. Jamani, mnanielewa? Hayamgusi. Kuna watu jamani hawajajua utambulisho wao kwa sababu hawakujua ajenda kuu. Wanafanya tunai mpaka wokovu unaweza kuonekana ni kitu kigumu. Maana hata majirani wanaomuona kuna muda wanatamani, lakini wakimuona mwenye wokovu mwenyewe anavyohangaika na anavyohangaika wanakuwa hawana uhakika sana. Maana huyu aliyeokoka huyu kwa kubadilishwa faili, yeye ndio ana mashaka ya kurogwa muda wote, alibadilishwa faili. Kwa hiyo anaamini kila kitu kuna kuroga, nitakuwa nimerogwa. Biashara naona leo wateja waje mpaka saa 6 hawajafika. Kutoka tayari yanaanza maombi ya kukemea wachawi ambao hawapo. I said jamani, Mungu ameniongeza. Nilikuja mwaka juzi 2017 19 nilikuwa mwenyewe, saa hizi siko peke yangu. Sasa nikakaa na pacha wangu tunaangalia TV, tukasikia mhubiri anasema vyoo, wengi mnadharau vyoo. Vyoo ni lango katika ulimwengu wa roho. Usipoombea choo chako, watu wengi wanakufa kwenye vyoo, wanafanya naambia badilisha TV, badilisha TV. Hicho akawafundisha ambao hawajamwamini bado Yesu, kwa sababu wao kweli wanaweza kaumwa na jini la kukaa kwenye choo. Mimi siombe chooni, kwamba eti nikiingia kwenye choo cha stendi kuna majini maalum watu wanapigwa stroke huko wanafanya. Yaani wenzako vyoo vingine mko kwenye basi ni vya kusubiana foleni, kumbe wewe una wasiwasi na majini, bado unavunja kwanza mapepo. Una wasiwasi sio ukaingia ingia ukaangalia tu, nimesikia kuna jini anaitwa, wanasema anaitwa chunusi. Anasema anakaa huyo anakaa kwenye maboa na vyooni. Yupo kama mbwa akikuuma tu ni stroke. Sasa watu si watake wajue ajenda ya hawajui ajenda kuu. Kwa hiyo wenyewe walokole sema, kwa hiyo eti usipoviombea vyoo ndo anavitumia sana ndio. Jamani, aliyejua ajenda kuu, aliyejua ajenda kuu atumiage vyoo vyote. Kama kuna mapepo yalikaa humo ndani alijibanza hivi, akiingia yeye wachague, yaani mapepo ndio yachague, yakae kimya au yatafute kwa kujificha mpaka atoke. Na hiyo sio mpaka sema kwa sababu nimeingia kwenye kichoo, Baba ninaamuru, hakuna cha kuamuru. Yaani hiyo ni automatic with an immediate effect. Haihitaji maelekezo eti say. I say Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu mtu ninayesema kwamba cha kwanza ameupata wokovu, shida inakuja, huyu anaitwa mwamini. Mnajua kwa nini tunapata shida kufundisha kwa pamoja? Kwa sababu kunakuwa na mixed colors. Yaani kuna mchanganyiko wa watu ambao hawajuagi vikoje vikoje, ila tu walijikuta wameshaunga humo, mwingine alizaliwa kwenye dini hizo hizo, kiasi kwamba akienda zingine anapata shida. Unajua? Akiingia kwingine anapata shida. Kwa hiyo inabidi, lakini hajajuaga vitu vikoje. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Jumapili tutaondoa ufahamu, tutaondoa fikra. Fikra zinaweza zikajengwa kama lingome hivi kwenye ufahamu wa mtu, alafu zina control maisha yako yote. Nanielewa eh? Ujuzi utakaoupata tutautumia huo ujuzi kuondoa ngome yako kwa fikra. Kuna mambo utakuja kuyaona tena. Jamani, tunaelewana eh? Mnanielewa watu wa Mungu eh? Mwenzetu ni kweli unaona maono na ndoto na nini na vingine, badala ya kukusaidia vinaleta mateso. Vyote nitakwambia vimetokea wapi, alafu tutavishughulikia. Utakuja kuelewa kumbe ndio Yesu alivyo hivi. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Ninazungumza na watu ambao kila wakitaka kuomba usiku wanavamiwa na nguvu za giza. Yeye kila hamna siku amelalaga kwa weekend mara 4 mara 5, lazima agombane tu na nguvu ya giza tu. Yaani kana kwamba ndio mwakilishi wa peke yake, ndio mwakilishi wa Yesu ambaye ameagizwa yeye ndio apambane naye. Yaani siku ambayo amelala kwa amani hivi saa 3 mpaka asubuhi hivi kwa nini nini? Siku anasema leo nitaomba masaa 3. Yesu anaomba masaa 3 ndo na ndo vita inaongezeka zaidi. Shida imeanza kwenye fikra. Yaani zile fikra zimejengwa kwa sababu ya ujuzi ambao sio ujuzi wa kweli. Jamani, tunaelewana eh? Mwaka huu nadhani nimelala kwa sababu ya kusafiri safiri, nimelala sana kwenye malojiloji haya na nimelala sana kwa sababu ya kusafiri safiri mno tangu Januari. Sasa niambie mtu anayetembea na ujuzi kwamba mashuka kwenye maloji yana maroho, watu wengine wamelala ni wazee ni makahaba wakubwa.
Kama blanketi walalie mashoga, mimi ushoga unigusi hata harufu. Tunaelewana eh? Yaani uanze kutakasa na jamani, hilo damu mnaichezea hiyo damu. Kuna watu wanaichezea damu. Na mimi na koti mashuka yote. Mungu ambariki wa nani. I say, sasa nikisema huyu mtu ameokoka, Yohana 1:12 tunaikumbuka bali wote. Andika na Warumi 8:16. Yaani andika Yohana 1:12, Warumi 8:16. Nataka niwaonyesheni kidogo ninalozungumza huyu mtu ameokoka, tafsiri nazungumzaga nini? Nikisema huyu mtu ni muamini huyu. Huyu ni muamini huyu. Kwa miaka mingi tumejulikana kama walokole, mnajua hicho eh? Lakini bado tuna mashaka kama bado tunastahili kuitwa walokole. Maana wakati huo jina walokole lina nguvu. Neno je walokole, balokole toka huko Uganda, ilitokana na kuomba kwa kulia. Hii kanisa la walokole ni wanalia, wanalia. Masama hiyo wanalia. Ndio kaita balokole wanaolia. Sasa siku hizi unaweza kukuta tunapiga kavakava tu hii. Kwa hiyo hilo jina tunaweza kaja kunyang'anywa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mtu ninayemzungumza mimi kwamba ameamini, huyu aliyeokoka, tafsiri yake amefanywa kuwa mtoto wa, andika hapo ya kwanza. Huyu mtu ninayemzungumzia leo, huyu mtu anayejua ajenda kuu, huyu mtu ambaye ameupata wokovu, huyu mtu aliyeamini, huyu mtu, jambo la kwanza amefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Jamani, tunaelewana eh? Mtoto nani? Kwa nini nakwambia hiki? Utakapokutana na mtu anayetaka kukumanipulate, anakuletea ajenda, unaziangalia, unaambia kwa hiyo hiyo ndio inatokea kwangu mimi mtoto wa Mungu. Tunaelewana eh? Jamani, tunaelewana eh? Sisi ni watoto wa Mungu. Usichomekee, usibadilishiwe faili. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mimi nikiwa mahali popote natembea kama mtoto wa Mungu. Kwa hiyo nimeenda beyond kila namna ya vitisho, niko nje kule mbali na kitu kinaitwa vitisho. Kama itatokea Mungu basi anataka wapige Watanzania milioni 61, atachagua wapige milioni 61. Kwenye milioni 61 vile atoe mmoja. Kuna Prosper pale ni mtoto. Sasa mtoto sichanganywi eti watoto wa Mungu sisi tuna muda wote tunatishiwa tu, tunatisiwa tu, kana kwamba baba yetu huyu aliyetupenda anabadilika badilika moyo wake. Kuna muda hivi anajisikia kwa maana jinsi Mungu anaupenda, kwa maana jinsi anachukia. Yaani jamani tunaelewana? Huyu mtu amekuwa mtoto. Yaani jiambie nafsi yako, mimi ni mtoto wa Mungu. Tunaelewana eh? Ni nani? Watoto wanapewa tafeva. Mchungaji utakubali kusikia mtoto wako yuko nje amefungiwa mlango. Ni nani huyo? Akamtaja ni fulani. Akasema basi mwacheni tu huko huko nje. Afu ni saa 8 za usiku. Ukiona hawataki kwenda kufungua unaenda wewe mwenyewe. Ndio nafasi ya sisi waamini wote kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi tena ndani ya vitisho. Amen. Kwamba usubiri wakitangaza kwenye mamlaka ya anga TMA, wakitangaza jamani kuna kimbunga kinaitwa Jobo kinatokea bahari kitakuja kupiga Tanzania. Ndio hapo mnashtuka, mnaanza hey, jamani kimbunga kinakuja. Watoto wa Mungu wanajijua wao ni watoto wa Mungu. Hawasubiri taarifa ya habari ili baada ya hapo watiwe hofu. Sasa jamani leo tusilale tuombe. Jamani tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Watu wa Mungu tunaelewana eh? Mimi nahamasisha watu kuomba. Waombe kabla hawajalala, wakishindwa watege hata alarm clock, waamke saa 7 saa ngapi? Maombolezo 2:19 nitaamka usiku katikati ya mwanzo wa makesha. Wakiweza wafanye hivyo. Lakini ukweli ni kwamba nilale, nimeomba, nilale, sijaomba. Hakuna kuja kunilogezea. Yaani ingekuwa hicho kitu kinawezekana, wangekuwa wamefanya muda mrefu. Uzuri wake nimeokoka, mimi naingia tu form 1 pap nakutana na Yesu. Sasa ninao ushahidi wa muda mfupi tu wa miaka kama sasa mwaka wa 20 nadhani. Ushahidi huo wa miaka hiyo 20 kama hawajawezaka kunifanyia basi maana haiwezekani. Nishawaudhi sana. Si ndio eh? Jamani, na nimetoka kwenye kakijiji huko kuna viuchawi uchawi.
Huku mijini vinakuwa vichache, ila kule viko mchungaji anafukuza mpaka muda wa ibada. Yaani muda anahubiri, anamshika mtu, beba na watoto wako nenda. Maana unakuta mpaka wapendwa wenyewe wanapaa angani. Yaani kama hivi. Lakini kama nasimama hapa leo, kwa hiyo maana yake hilo alipo. Nahamasisha watu wafunge. Wiki ninayofunga na wiki nisizofunga, yaani wiki ambayo nitakula supu asubuhi, mchana, wewe nitakula wiki nzima milo 21, na hiyo wiki silomu hata kidogo. Yaani sitaki kuingiza imani ambayo ni feki inayoniambia siku niliyofunga tu ndo nikitegezewa uchawi ndo utashindwa. Siku ambayo nimeshiba nimevimbiwa na yenyewe mnitegezee ni yale yale tu. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana? Maana unaweza ukawa umeibiwa faili, unateswa siku tokea hujafunga tu, ulali. Ujue umeibiwa faili. Tunaelewana eh? Huyu mtu ndo tunayemwita aliyeokoka. Aliyeongezea sifa nyingine. Ya kwanza ni mtoto wa Mungu. Ya pili tunaita aliyeokoka. Aliyeokoka. Hao ndio sisi hao. Pata picha, kuna ile ndege inaitwa Precision Air iliyodondoka kule Ziwa Victoria, unakumbuka eh? Sasa wale ambao kina Majaliwa waliogelea wakawatoa, wakajikuta hapo nchi kavu tu. Muda huo wanaona kandege kamebakiza kamkia tu. Wao wapo zao huko pwani. Wanasubiri ambulance wapeleke wakashughulikiwe vizuri. Wale wanaitwa wameokoka. Eti mtu kwenye waliokoka unaambiwa tazama na ndege, tazama na ndege akiwa eti huku nchi kavu. Vitisho vingi mnavyopewa ni watu ambao mpo nchi kavu, mnaambiwa mtazama na ile meli kule iliyozama kule. Mtazama, mtazama. Hivi sio kama tunaelewana jamani? Msiseme mimi nimeokoka bila kujua umeokoka nini hasa. Jamani tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Na hii ndio inaitwa epignosis of Christ. Siku ujuzi huu, ujuzi wa kweli ukijulikana ndani yako. Najua sisi kwa sababu zetu tu tunaamini watu wanazishinda sana dhambi kwa kuzikemea sana. Niwaambie, siku watu wakija kwenye hii epignosis of truth, kwenye ujuzi wa kweli, mahubiri yanabadilika. Watu watagundua dhambi sio kiwango chao kabisa. Mnanielewa eh? Kwa hiyo hawataacha kwa sababu mahubiri yamekuwa ni makali, umewaleta mwinjilisti maalum mwenye uwezo wa kuonya sana. Kwa hiyo mwinjilisti anajitahidi ndani ya dakika mbili au ametaja jehanamu mara 30 na kitu hivi, yaani kuongeza utisho, unajua eh? Kumbe kuna point watu wakija kwenye knowledge of truth, ujuzi wa kweli, wanajigundua level yao sio ya dhambi ya aina yoyote ile. Haleluya. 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 Na mimi leo naamini. Tunaelewana eh? Naliamini kabisa. Siku niliyopanga kwamba leo lazima niokoke, ndio siku nikajazwa na Roho Mtakatifu. Ndio siku nikajazwa na Roho Mtakatifu. Niliwashuhudia kwenye ile somo la wakati uliopita kuhusu Roho Mtakatifu. Niliwapanga na huo ushuhuda. Sasa nayaangalia maisha ya tangu nilipoamini mpaka sasa, sijawahi kuona sababu ya kuwa mwenye dhambi. Kwa hiyo sihitaji kukemewa kwa sababu sitaki dhambi yenyewe, haifanani na mimi. Tunaelewana eh? Haifanani na mimi. Haihitaji niwe kwenye mazingira kwamba haya mazingira kwa sababu sijulikani huku. Huko hakuna dhambi ambayo ni kwenye mazingira yasiyojulikana itageuka kuwa nzuri. Mwenzenu nimepata tu ujuzi wa ile kweli. Watu wa Mungu tunaelewana, lakini watu wa Mungu tunaelewana. Na vijana nyakati hizi ni mbaya, nazungumza hapa na vijana na kwenye TAG sasa vijana kuanzia miaka 55 kushuka chini, si ndio? CA mwongozo haya naongea na vijana pamoja na mambo yote haya yaliyopo, yote yaliyopo, yote yaliyopo. Ni rahisi sana kwa kijana mwenye ujuzi wa ile kweli kutembea kwenye ushindi. Hivi mwenzenu ninavyojiona sijabadilika. Nikiwa mwanafunzi sijabadilika. Nikiwa mfanyakazi sijabadilika. Nikiwa niko single sijabadilika. Nikiwa nimeoa sijabadilika. Kama itatokea Mungu akitupa neema mchungaji miaka labda 9 ijayo akaniita tena, nakuja nikiwa sijabadilika. Tunaelewana eh? Juzi niliwaandikia Facebook kwenye ukurasa nikaandika hizi ndizo jumbe nilizozihubiri za kwanza kwenye kila taasisi niliyoingia. Nikaandika ujumbe wa kwanza, nikasema mwaka 2004 Nilikuwa Ruvuma Sekondari. Ujumbe wa kwanza kuhubiri kwenye fellowship ya Kaseta, nilihubiri ujumbe unaitwa mambo ya siku za mwisho. Sijasahau. Miaka 19 iliyopita. Nikaenda sekondari nyingine Dar es Salaam inaitwa Pugu Boys. Ujumbe wangu wa kwanza kuhubiri kule nilihubiri kwa Kiingereza, somo linasema the love of God to his people. Na ukumbuka. Nikaendaga high school nyingine tena inaitwa Bahari Beach. Ujumbe wa kwanza nilihubiri wa kwanza ulikuwa unasema leo wokovu umekuja nyumbani humu. Mwaka 2008. Na ukumbuka nimeingia chuo kikuu awamu ya kwanza niko St. John University. Ujumbe nilipoingia ujumbe wangu ulikuwa unasema kama ladha yako wala harufu yako isibadilike. Nilikuwa kwenye Yeremia 48:11. Sijausahau. Nikapata tena neema ya kwenda kusoma mahali pengine Arusha, chuo kikuu cha Makumira. Ujumbe wangu unaohubiri wa kwanza unasema linda enzi yako. Nilitoa ujumbe kwenye Yuda 1:6. Sasa inawezekanaje ndani ya miaka 19 ujumbe, msimamo wako, kukataa kwako dhambi, kila kitu, hujabadilika ladha, hujabadilika harufu, ni yule yule tu. Ni swala la kujua tu, ni swala la kujua tu ujuzi wa ile kweli. Jamani, tunaelewana eh? Kwa hiyo sihitaji monitoring mchungaji kwamba mchungaji labda hapa aanze kunichunguza hivi huyu anaishije huko. Ukija kazini, sijai kuwa mchungaji, jina ni mchungaji kote. Hakuna mtu ana neno la kunilaumu. Maombi, mnajua kwa nini mnapenda sana maombi ya kina Daudi? Kwa sababu hamuishi na majirani vizuri, unapenda maombi ya kuyatoa Zaburi 109. Mungu, maadui zangu wafedheheke wote. Waaibike wote. Umewapata wapi? Anaishi nao vibaya. Ukikaa nao vizuri unagundua hata adui mwenyewe huna. Na niwaambie tu maombi yote mnayoombaga ya kukopi kwenye Zaburi, zile tabia.